Jamani, watu wangu, watu wamekuja na ubaya. Tukiangalia Ras alishikwa, yani sijui huwa hawa goons ambao wana control hao wengine, hao wakubwa wa hao goons huwa sijui ni nini, sijui ni vile huwa wanajulikana na serikali, alafu huwa sasa wanashindwa kuwawa, ama mimi huwa sielewi. Kwa sababu tukiangalia Rasta ndio ule ule Rasta aliyekuwa akikidnap mtoto wa Jay, si pia ndio mkubwa wa hao wengine, si aliwekwa ndani, tukawekewa title hapo ya kwamba amefungwa milele. Ndio huyo amerudi jana na akarudi na ubaya. Tukiangalia huyu ofisa ambaye hiyo wakati alikuwa akipeleka mambo mbele nyuma hivi wakiargue na Mary, ndio huyo, ndio huyo pia ndio huyu na hao watu. Haya, leo sasa uangalie huyu mama nini Mary, si ndio alikuwa anagombana pia na huyu ofisa, na si Mary ndio aliyemweka nani huyu Ras ndani. Huyu huyu sasa Ras alivyokuja na hapa ameingia kwa Jay ndani ya nyumba. Jamani, je, mama ya Mary atakuwa bado yuko hapo ndani ya nyumba? Na akiwa yuko hapo ndani ya nyumba watamfanyia nini? Manake hao wanajua ule ukweli ya kwamba pia hiyo wana watch videos, wanajua kuwa mama yake ana commute kutoka pale akienda hospitali akirudi pale. Hatujui aliregea nyumbani, hatujui bado yuketi pale, na akiwa anaketi pale jamani, Mungu amlinde, manake hatujui watamfanya nini, sijui watambeba, sijui watafanya nini. Manake hawa wameingia pia hatujui wamfunguliwa ama wameingia na nguvu zao zile wanaingia nazo. Kwa sababu hii mambo ya milango hii jamani, Mungu jamani. Ukiangalia huku kwengine, yani wanakusanyana, wanakuwa sasa wanapanga mipango, wanapanga mipango yani ili waangamize hao watu kisawa sawa. Na wote wamehapa wanakuja kwa ubaya, lakini katika jina la Yesu watashindwa kabisa. Manake hapo wanachezea ni pabaya. Said J si ule J waliokuwa wanajua. Said Kibe si ule Kibe waliokuwa wanajua, ni mwingine jamani. Na hao waliobaki huku nyumbani nao huku kwa Bella naye Mungu awalinde, manake mama Kemeri pia mliona alikuwa yuko pale akicommute kutoka pale akienda hospitali akirudi, akienda hospitali akirudi. Mary hajatoka hospitali, bado yuko huko huko. Sasa na ndio hawa wamejileta huku, bili ya hospitali yazidi kuongezeka huku. Mary hata sijui naye sijui sasa kazini hata kutaendaje. Manake hao watu sheria ya nini huwa ni kama ulipatikana na madhara ukiwa ulikuwa kwa off duty, they don't care, hawajali na hiyo. Na pia ukizidisha siku zikiwa ukiwa nje na ulikuwa ufanye kazi, huwa wanakusimamisha ama wafanyiwa nini. Sasa hata tujui pia Mary atakavyotoka pale hospitali atakwenda regeshwa kazini ama atafanyiwa nini. Hapo hatuwezi, hatujajua hata. Na ndio hawa wamekuja nyumbani jamani. Huko kwa Jay jamani, naye mtume maombi huko jamani, muombee, ombeeni Bella, manake Bella pia naye ndio huyo mume wake yuko kule akabiliana na wengine. Bella naye ndio huyo anang'ang'ana na hao walioko nyumbani, si hawajui watakula nini, watafanyaje, na ndio hao watu wengine pia. Yaani ni shida zinazidi kuingia, ukimaliza kutatua hili lingine linitokezea, ukijaribu kutatua hili lingine limetokezea. Jamani, tuombeeni Bella kule aliko, familia ya Jay na wale walioko ndani ya hiyo nyumba. Manake watu walikuwa kwa hapo wengi, mtoto wa Mary yuko hapo ndani ya nyumba na msichana wake hapo, na hawa ndio wamekuja. Na usisahau ni channel ya nani? Ya OCS. Tulijua juzi OCS huyu mwingine huyu bwana Kemeri Sinai yafanya na hawa WAKULUNGWA hawa, na wao ndio walikuwa kwa ntuma na watoto wachukuliwe, na pia vile watoto wali kwa huu mmoja hatujui ndio wametumana waende wakachukuliwe ama ni nini. Mtume tu jamani maombi, naomba watu wangu, usiku mwema.